Hiyo mambo vipi mfaji wetu wa Fety Media bana, ni siku nyingine tena au muda mwingine tena tulivu kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kupeana info mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Nikizungumzia ulimwenguni bana, nazungumzia ulimwengu mzima, sio Afrika tu, hapana, mpaka nchi za watu huko kwa kina Kanye West, kina Chris Brown, kila Ed Sheeran kule UK, yani sehemu mbalimbali tunakusogezea habari. Bana, cha msingi ni wewe kuendelea na sisi kwa kufuata hatua hizi muhimu ambazo zitakufanya uendelee kuwa na sisi barabara. Ni kwenda kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe and then turn on notification. After that, moja kwa moja utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu tunapokuletea kutoka hapa Fety Media. Share links kwa marafiki, jirani, yeyote ambaye ungewish apate habari zenye uhakika na zenye mantiki kutoka hapa Fety Media. Bwana, leo kuna habari kubwa ambayo nimekusogezea kidogo na muhusu chawa mmoja maarufu sana nchini Tanzania. Namzungumzia Baba Levo, kutokana na kile kitu ambacho amekifanya watu wakamwona, huyu mbona namna gani, vipi? Ilikuwa hivi tamani kumbebea si mimba Diamond, mara hivi na hivi, mbona akavuka mipaka? Na alilokuja kulifanya jana kama sio leo bana, limezidi kuamsha hisia mbovu au mbaya kwa mashabiki. Kwa nini amezungumza hivi? Kwa nini kafanya hivi? Mbona anakuwa anatushusha hadhi wanaume? Bana, cha msingi tu ni moja kwa moja ukapate kujua ni kipi hicho ambacho Baba Levo amekifanya au amechafua hali ya hewa kifupi. Bana, niko na mwenzangu anafika jina JR, nitakusogezea habari moja kwa moja leo shiba kabisa kwa undani kabisa upate kujua A to Z kuhusiana na kile kitu ambacho amefanya watu wamwelewe vibaya chawa huyu Baba Levo. Ikumbuke tu ni mtu ambaye yuko karibu sana na Diamond Platnumz lakini pia ni mfanyakazi wa radio ya Diamond Platnumz. Kwa kuna kitu ambacho kinaendelea between them, maybe business au kuna kitu kingine, whatever you think about, lakini tuende moja kwa moja na najua utapata kujua kitu ambacho tumekusogezea kinachomhusu huyu chawa maarufu nchini Tanzania. Bomo vipi?
Ah, poa poa vipi?
Misha vipi?
Ah, kama kawa tu.
Bana, unazungumzia kwanza game la muziki kwa ujumla hapa nchini Tanzania.
Ah, kiufupi ni kwamba game limefika mbali sana na linazidi kusonga mbele. Kwa hiyo game la Tanzania nalizungumzia kwa nafasi ya pili ni kwamba ni game ambayo linakuja kwa kasi sana.
Pengine nadhani vitu vingi ambavyo vimepeleka game la Tanzania kasi sana. Wasanii kuheshimika, wana mandinga makali, they are living nice place.
Ah, ni kujituma tu, unajua mtu unapokuwa unajituma lazima naye Mungu anasikia kilio chako, ushaona? Kwa hiyo ndio maana unakuta game limefika mbali kwa sababu hiyo ya kujituma. Mtu ukiwa unajituma, mwisho wa siku hata Mungu mwenyewe anaona kabisa huyu jamaa ana nia na kitu fulani.
Na pia unazungumzia ile swala zima ambao watu walikuwa wanazungumzia kwamba kuna ile masuala ya kulogana katika muziki.
Kwa hiyo
Unadhani kwa sasa hivi masuala ya kuloga kidogo yamekaa pembeni, watu wanafanya kazi lile work?
hayo maswala ni wao wanaopitia, kwa sababu mimi siwezi nikajua, kwa sababu hivyo vitu vinakuwaga ni vitu ambavyo havionekani, ni vitu vya kishetani. Kwa hiyo siwezi nikazungumzia sana maswala hayo, ila lakini nawashukuru tu wasanii wakubwa wakina Diamond, wakina Alikiba, wakina Rayvanny, wakina Harmonize, ni watu ambao wamefanya mziki ukawa mziki wa hela, kwa sababu zamani kidogo ulikuwa mziki kipengele, alafu mziki ulikuwa unaonekana wa kiuni. Sasa hizi heshima imekuwa kubwa sana, ni mpaka sehemu za serikalini watu wanaenda wanapiga mashow. Kwa hiyo game limechange, tofauti game la zamani na sasa hizi, hata ukiangalia mwenyewe tofauti sana, ni watu wana mahela na wamefanya mpaka msanii mdogo akienda kwenye show anapata hela kubwa. Yeah.
Moja kwa moja tuna mbele tuna Baba Levo. Kwanza nikikupa nafasi umzungumzie Baba Levo, utamzungumzia kwa how? Utamzungumzia kivipi?
Baba Levo mimi namzungumzia kama ni mtu ambaye ni msanii ambaye naweza nikasema ni msanii wa muda sana kabla hata ya wasanii ambao waga sometimes anabishana nao.
Long time ago.
Ndio maana yani sometimes naona kama Baba Levo anapotea vile kwa kutokana na vitu ambavyo anavyokuwa anaifanya, lakini nimsifie kwa sababu amejaribu kukaa kwenye game kwa muda mrefu sana. Yeah.
Lakini pia huoni hiyo sababu ambayo anaifanya au vitu ambavyo vifanya ndio vinafanya yeye a stick around watu tupate kumunderstand kwamba okay, kumbe kuna msanii. Maana sometimes people wanakuwa hajamjuaga Baba Levo, wamemjua kutokana na nini? Na hizi kiki anazozifanya, kumbe wakaenda baki nani yake kidogo, wakakuta kwamba ni mwanamuziki, umeona, bado akaja kuwa na cheo serikalini, umeona. Kwa kutokana na vitu ambavyo vinakuwa vinamfanya yeye aidha ndo kama uchawa na nini na nini. Huoni kama ndo ime add value kwa upande wake watu wapate kumjua zaidi kama kuna mtu anaitwa Baba Levo nje ya muziki wake wa zamani? Maana watu kidogo wengi wa vijana generation ambao wanafuatia muziki sasa hivi ni generation, new generation, kwenye kuanzia miaka 20 na ngapi kupanda juu, lakini kwa wale wenzetu wengine kulikuwa na muziki wao pendwa kabisa walikuwa wanafuatia huko nyuma.
Yeah, ndio maana nasema kwanza nimsifie kwa sababu mtu huwezi jua mtu Mungu amemwandikia apite kwa njia gani. Mwingine kwa kuongea sana, ushaona.
Yeah, of course.
Japokuwa anafanya muziki ashatoka, lakini unakuta amepotea. Kuna wasanii wengi wamepotea ila kurudi wanashindwa.
Kwa hiyo yeye amejitahidi, ndio maana nimsifie kwa sababu ameweza kufanya hicho kitu, ni kitu kikubwa sana na bado anaendelea, yani ni msanii ambaye kila siku anazungumziwa licha ya utangazaji, yani ni msanii ambaye anazungumziwa sana katika upande wa music.
Ndio.
Yeah.
Okay, apart from that kuna kitu kikubwa sana ambacho kimenifanya au kimetufanya sisi tuwasogezee wapenzi wetu hawa wa channel ya Fety Media kuhusiana na Baba Levo kutokana na vitu ambavyo amekuwa vifanya. Tukirudi way back kidogo tunakutana na ile akizungumzia kwamba mimi angekuwa kama mwanamke angeshamzaliaga Diamond mtoto kutokana na vitu ambavyo yeye anavifanya. Diamond ni mtu ambaye ni provider mzuri katika jamii, anaishi na watu vizuri, anasaidia vijana wenzie. Lakini ili la juzi kidogo limezua, jana limezua mengi makubwa maswali juu ya hicho kitu bana. Inaonekana Baba Levo katika post ya katika IG yake pale ampost Diamond na kuandika Father's Day. Sasa watu wakaja wakaanza ku you know, wabongo tunakuwa tukosagea kuzungumza. Why kila siku Baba Levo anakuwa ni anampa first priority Diamond? Je, huku nyuma hana baba? Even if baba yake alikuwa amekufa, kwa nini asimpe hiyo heshima baba yake juu ya kumtakia heri ya kina baba duniani? Why ameenda moja kwa moja kwa Diamond?
Ni kutokana, unajua shida ni kwamba yani hapo watu wamenukuu vibaya, japokuwa yeye kumaanisha pengine labda kumaanisha hivyo au pia kumaanisha hivyo. Unajua tu mtu tu unaweza tu mtu unamkubali mpaka unahisi haya vile vitu ambavyo alikuwa anakufanyia babako naye ndio vitu anavyokutimizia, yani unakuta huyu mbona kama yani yule amempa heshima, ila sio kwamba ndo baba yake wa ukweli, yani ni baba kampa tu heshima kama heshima kutokana na vitu alivyomfanyia. Yeah. Ndio hivyo tu.
Wewe huoni anajaribu kuweka kutaka kuweka yani azidi kuzungumziwa kama hivi na vile. That's why anakuwa anatumia sana upepo wa Diamond. Maana tunaona akitumiaga masuala ya Diamond kidogo inakuwa inamsaidia yeye kufikisha mziki wake mbali au watu wapate kumjua zaidi na azidi kupata more endorsement kama tunavyoona anakuwa na matangazo na makampuni mbalimbali.
Kwa mfano kama ukisema anataka kuzungumziwa, pia inawezekana kwa sababu wasanii wa saizi masuala ya kiki ndo vile. Alafu kitu chingine ni kwamba Diamond Baba Levo amemwaga karibu sana ni kwa hiyo yani hata kuwa tu karibu na Diamond ni kuzungumziwa tosha. Kwa hiyo sidhani kama yani wasanii wote pale Wasafi hawajapata bahati. Sidhani kama Baba Levo yupo Wasafi, yani amesainiwa Wasafi ile kama msanii.
Hapana.
Ya kwa nini?
Yani kama mtangazaji.
Yani wote hawajaweka karibu naye. Zaidi zaidi hapo kuna Baba Levo au Zuchu. Ukimkosa Zuchu basi yupo Baba Levo. Ndio hivyo tu.
Wewe kwa nini kunakuwa na uzito na Baba Levo? Yaani kuna watu wanaweka walakini na yule ni mwanamume mwenzie, ndio unasema kwamba ukimkosa Zuchu utamkuta Baba Levo. Wakati kuna Lava Lava, kuna Mbosso. Na ndio watu ambao wako signed pale kwenye ile lebo ya music, achana na media.
Pengine labda unajua Zuchu, nimesema Zuchu kwa sababu Zuchu ni mke wake. Kwa hiyo pengine labda rafiki yake wa damu ni Baba Levo, Zuchu.
Wengine wote hypocrite kama wanafiki.
Sio wanafiki, yani kawaida tunajua unaweza ukawa na ndugu wengi lakini unakuta tu yani unakuwa yani hauna time nao, ila una rafiki naye nje, ushaona? Ndio inavyotokeaga yani katika maisha, ujue mtu ambaye kuna mtu tu mnakuwa yani mnaendana, tunajua ile.
Ah, sure. Mna chemistry.
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa lolote labda ushauri kwa wale watu ambao wanamuelewa vibaya Baba Levo kutokana na vitu ambavyo wanavifanya.
Ushauri ni kwamba wapige kazi kwa sababu huwezi mkosoa mtu, huwezi jua pengine labda kutokana na ukaribu wake tu naye anapata heshima katika tuzo, katika nini show, dau inaongezeka, ushaona? Yeah.
Kwa ushauri wao kwako ni wapige kazi kama kazi ambazo wanazifanya Baba Levo, maana zina manufaa, ndio maana anazidi kuzipambania, au vipi?
Yeah, wapige kazi au kama watazishinda hizo wapige kazi zao tu.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Basi tuendelee kushukuru ambao walikuwa na sisi toka hapo mwanzo mpaka sasa hivi tamati. Tunakupenda sana. Fety Media, better for life.